Naam, karibu tena sana mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Mazungumzo Bayana. Leo hii tunazungumzia kuhusu utovu wa nidhamu. Mimi siku zote niite Mwalimu Duncan ama ukipenda basi niite Nahodha Duncan. Nitakuwa nashukuru tena kwa sana. Leo ningependa tuweze kuzungumzia kuhusu utovu wa nidhamu. Unapoangalia katika jamii, kuna utovu wa nidhamu sana, hakuna maadili. Unapoangalia katika enzi za kale, wazazi wetu walikuwa wanatuongoza katika njia ambazo ni za kuishi maisha ya uadili. Vijana, watoto, kila mmoja, haijalishi kiwango, kila mmoja alihitaji awe na maadili. Lakini siku za leo kuna utovu wa nidhamu. Unapoangalia kitambo, ungepata kwamba msichana, haungepata msichana anafanya nini? Msichana anaenda pale mtoni, anapatana na kijana, wanaanza kupiga umbea pale, wanaanza mambo ambayo ni ya wanaanza tabia mbaya pale. Ungepata mzazi ambaye ni wa familia nyingine anakuja pale, anawachukua, anawapatia adhabu. Anachukua kiboko na anawapiga viboko kwa sababu mnachokifanya ni utovu wa nidhamu, hamna heshima. Kwa sababu ungepata wakati mwingi wanafanya mambo kama hayo mbele ya watu. Lakini angalia siku za leo, angalia mijini. Siku hizi hayo mambo ni ya kawaida tu. Mtu anatembea, amemshika mpenzi wake, mambo ya ambayo hayana nidhamu yote yale. Kuna mambo mengine ambayo yanastahili kufanyika ndani ya nyumba. Ikiwa ni mpenzi wako basi haijalishi umekaa kwa muda upi ama umeanza vipi. Enda pale nyumbani yako yote mkafanyia kule. Lakini sasa mambo na barabarani pale umemshikashika, mara unampiga busu, hauoni unaathiri watu wengine ambao wako single. Tujaribu kumind hilo. Jaribu kumind hilo. Kwa hivyo tena unapoangalia hata katika magari, tunapoingia kwenye magari ndani, unapata hata umeambiwa tu vizuri, naomba usonge uketi hapa. Unaanza unasikia mtu anasema, "We niachane na mimi, ujue mahali ambapo nimetoka," unashindwa. Umeongeleshwa kwa uzuri kwamba usonge hapa ukaketi hapa. Angalia hata wale ambao wanapakia magari pale, wanaitwa kwa makondakta. Unapata wakati mwingi sana wanaongelesha watu vibaya wale abiria, mpaka tunashindwa sisi ndio tunawapatia kazi, lakini anapotuongelesha sio.